Nenda zako, imani yako imekuponya.
Ndio. Ehe. Kwa hivyo kipofu alienda kwa Yesu, akatoka hapo akiona. Kwa hivyo faida ya vipofu, ukiwauliza vipofu utaenda kwa nani? Wataenda kwa Yesu. Kwa nini? Wakifika kwa Yesu watapona. Wacha tuwapeleke kwa Muhammad. Kipofu, hebu enda kwa Muhammad, Qurani 81. Huyo ni kipofu ameenda kwa Muhammad. Sasa
Anasema hivi 81 inasema,
anasemaje? Inasemaje?
alikunja mtume paji
Muhammad alikuja paji
na kugeuza uso,
na kugeuza uso.
kwa sababu alimtia kipofu
Kwa hiyo Muhammad kipofu akienda kwake, Muhammad anageuza nini?
uso.
Hasaidii kipofu. Lakini kipofu akienda kwa Yesu anasaidika. Sasa ukiuliza kipofu, unaweza enda kwa Muhammad? Atakataa, atasema Muhammad akiniona anakuja uso, lakini Yesu akiniona ananiponya. Kwa hivyo faida ya leo ambaye inatangazia mji wa Nakuru, Yesu ana faida, anaponya vipofu. Muhammad ana hasara, hasaidii kipofu. Sasa wewe utaona, utafuata mwenye anasaidia kipofu ama mwenye anakuja uso hawezi saidia kipofu. Tuulize ingine, watu kama sisi ambaye tumekuja na jina la Yesu, tukilitumia jina la Yesu leo linasaidia nini? Matendo ya Mitume 3 anzia 1 malizia 5.
Matendo ya Mitume 3 inasema hivi,
Ndio.
anasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja wanaelekea hekaluni. Safi.
saa ya kusali saa 9, na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Safi.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Ndio. Safi.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Akasemaje? Ndio.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao.
Ndio.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini Petro, ndio. Safi.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Ati kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Maliza. Kwa hivyo jina la Yesu likatajwa kwenye kiwete ambaye alizaliwa akiwa kiwete. Kiwete akafanyaje?
Akamshika mikono wa kuume akatembea.
Kiwete akatembea. Sasa hii leo hii waulizeni Waislamu, ni jina gani? Jina la Muhammad likitajwa kwa kiwete anaweza tembea? Ni mtu gani ambaye amewahi kuwa na shida, alikuwa kiwete, jina la Muhammad likatajwa, kiwete akatembea? Hakuna. Sasa tutamfuata Muhammad atusaidie na nini? Hatuwezi, kwa sababu hatuna faida kwake. Lakini kwa Yesu faida imejaa chungu nzima, yaani imejaa ting ting ting. Mwalimu, hebu nisaidie 16-18 Matendo ya Mitume.
Naam,
Jina la Yesu Bwana usicheze nalo Bwana. Huwezi kulinganisha jina la Yesu na la Muhammad. Muhammad hana faida kabisa kabisa, na siogopi nikisema hivyo. Na kama kuna mtu anasema Muhammad ana faida kidogo hivi, alete kwa meza. Soma.
akafanya hiyo kwa siku nyingi.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa ana pepo, Akafanya hivyo siku nyingi. Twende.
Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo,
Akamwambia yule pepo,
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu.
ati nini? Ati nini? Maliza. Kwa hivyo kuna mtu alikuwa na pepo, jina la Yesu likatajwa, pepo akatoka. Sasa siutaje jina la Muhammad kwenye pepo uone, haiwezi toka. Sasa faida yake nini? Faida yake nini? Tunawauliza Waislamu, Waislamu njooni mtuambie faida ya Muhammad ni gani, tumfuate. Si kukaa msikitini mkisema oh, wameweka mkutano karibu na msikiti. Mlikuwa mnataka tuweke wapi? Na hatujaweka kwa msikiti ndani, hatujaweka kwa msikiti ndani bwana, tumeweka kado mahali mnasikia. Kama mna hoja inaweza kutusaidia tumwamini Muhammad, leteni, tuko tayari. Wakristo hao wote watasilimu, wataingia msikitini, lakini bure hatuwezi. Kwa nini hatujapata faida yoyote ya Muhammad ya kutusaidia? Hakuna. Mwalimu, wacha nimuulize Muhammad.
Naam.
Muhammad kabisa kabisa, watu hawa wote wako hapa Nakuru, wakitaka kukufuata wewe utawasaidia na nini? Mimi sisemei Muhammad, yeye mwenyewe aseme. Muhammad ongea Qur'ani 46 aya 9, ndio huyo anaongea hapa.
Yeye anasema hivi, sema
Inasemaje? Muhammad sema,
mimi si kiroja mpya
mimi si mtume mpya katika mitume,
katika mitume, wala sijui
wala mimi Muhammad sijui
nitakavyofanywa mimi Muhammad, wala mimi sijui nitakavyofanywa, wala mtakavyofanywa ninyi mnaofuata Muhammad.
ati ndio. Yaani mimi leo Muhammad ananiambia jamani, yeye ukinifuata mimi sijui utafanywaje, hata mimi mwenyewe hali yangu sijui. Sasa alafu niambie nifuate mtume kama huyu Yesu, yeye mtume kama huyu ambaye anafuatwa na watu, ambaye hali yake hajui vile atafanywa na anataka nimfuate. Yesu unasemaje? 15:14 Mathayo. Yesu anaongea pale.
15:14 Mathayo.
Waislamu kujeni, kama mna walimu waleteni hapa, wacheni kudanganywa ati oh, hatutaenda, wameweka mkutano karibu na msikiti, wao wa mwisho. Kama ni wajasiri wakuje leo.
Andiko linasema 15:14, Yesu anatutahadharisha, anasema hivi, wacheni hao ni viongozi vipofu
Yesu anatuambiaje? Yesu anatuambia hawa ambao hawajui watafanywaje, waacheni, ni viongozi vipofu.
wa vipofu,
Tena ni viongozi vipofu wa vipofu.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia wote shimoni.
Ndio. Yaani wote wawili shimoni. Waislamu wachaneni Mtume Muhammad. Mkiendelea kumfuata mnaingia shimoni nyote wawili. Na kama mnakataa, kama mnaona tunadanganya, mimi nawaombeni tu kwa hisani, msiwe na hasira, msiwe na jaziba. Njooni hapa mtuambie, fuateni Muhammad kwa faida hii, tunakungoja. Yesu wewe, watu wote wanafaa wakufuate. Faida yako ingine umewaambia watu wote ni gani? Yohana 14 anzia 1 mpaka 6.
Inasema hivi, Yohana 2:14 1-6 inasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Inasemaje? Inasemaje? Yesu anaambia watu wote wa Nakuru, msifadhaike mioyoni mwenu,
mnamwamini Mungu,
mnapoamini Mungu niaminini na mimi.
niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo mngaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Ndiyo safi kabisa, ndiyo ningeliwaambia, ndiyo
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
mimi Yesu nikienda kuandalia mahali.
nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Maliza. Ehe. Sasa kumbe Yesu alienda kuandaa mahali, akimaliza anatuambia atakuja mahali hapo na sisi tuwepo. Na mwingine anatuambia sijui nitafanywaje. Sasa utafuata nani?
Kama kuna Muislamu ambaye ana swali, kiti iko hapo. Unajua Waislamu wanadanganywa na walimu wao. Msiende pale na walimu wenyewe hawakuji. Sasa wanawasaidia na nini? Mwalimu mwenyewe haji. Wewe ukikuja hataki ukuje. Sasa mwalimu, sasa tunauliza, kwa sababu Biblia imemuinua Yesu na imesema Yesu ameenda kutuandalia mahali, na Muhammad amesema mimi Muhammad sijui nitafanywaje, sijui kama nitakarangwa, sijui kama nitachemshwa, sijui.
Naam.
Hata wewe ukinifuata hali yako sijui. Sasa mwalimu, ukienda kwenye gari B ukapata gari inayoenda Mombasa, dereva wa gari ya kwanza hajui njia ya Mombasa, na dereva wa gari ya pili anajua njia ya kwenda Mombasa, utapata gari gani?
Naam. Bila shaka nitakimbilia yeye na anajua njia huyu.
Na Muhammad anasema sijui, hajui njia brother.
Hajui njia.
Mwalimu, sasa Muhammad, Mtume Muhammad anawaambia Waislamu wafanye nini?
Naam.
Qur'an 5:35. Qur'an 5:30. Mimi nimesikia Waislamu wamesema tuko na walimu wametoka Tanzania tunawagoja. Kwani wako wapi hao walimu wa Tanzania jamani? Ama wanataka tu mkutano wa nje ya msikiti? Sisi ni wapenda amani, mkutano huu ni wa amani, leteni walimu. Alafu mkuje Waislamu wote hapa msikie hoja za walimu wenu, ndio mtasikia walimu hamnaga. Uko na swali? Kalia kwenye kiti pale kama una swali. Swali na unaulizia pale, si hapa. Haya, private kaa hapo, nikimaliza utaniulizia private yako. Sasa leo hii tumeweka Muhammad na Yesu kwa meza. Nani ambaye anaweza kusaidia wanadamu? Nani ambaye wanadamu wakimfuata watapata faida? Tumepata mpaka saa hii Muhammad hana faida yoyote. Yesu wakati alipokufa siku ya tatu alifufuka, na vile alifufuka alikuja na habari gani? 28:18, kitabu kinaitwa Mathayo.
Yeye mwalimu, kumbuka ile maida ilikuwa nzuri tu. Haya.
Maida gani hiyo tena?
5:35.
Oh, kweli. Sasa Muhammad alikuwa anawaambia Waislamu, anawaambiaje? Qur'ani 5:35, soma.
Enyi mliamini,
Muhammad, Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, enyi mlioamini
mcheni Mwenyezi Mungu
mcheni Mwenyezi Mungu.
na tafuteni njia ya kumfikiria.
Kwa hiyo Mtume Muhammad anawaambia Waislamu, nyie mlioamini Waislamu, tafuteni njia. Ukiambiwa na mtu utafute njia, unayo?
Hauna
Muhammad anawaambia Waislamu watafute nini?
njia, hawana njia.
Kumaanisha hawana nini? Sasa wacha tuwape njia. 14:6 Yohana.
Inasema
Kwa sababu hawana njia, tumewapea njia. 14:6 Yohana. Waislamu kweli hamna walimu. Kama mngekuwa na walimu Nakuru, wangekuwa tayari wameweka viti hapa, tufanye mjadala dialogue na Waislamu wasome. Sasa Muislamu mwalimu hakuji, haleti wale ambao si walimu. Kile ambaye anaenda msikitini anasema oh, wameweka mkutano karibu na msikiti, ulikuwa unataka tuweke wapi? Na hapa ndio kuna uwanja. Walete kutoka mahali popote ambao wanafikiria wana walimu. Soma andiko.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli,
Mimi ndimi njia na kweli,
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa hiyo Waislamu kwa sababu hawana njia, tunawaambia njia ni nani?
Yesu,
Kwa hivyo wamwamini nani?
Yesu uzima.
Wapate nini? Lakini saa hii wanasema sisi Waislamu tunamwamini Yesu, tunaamini nabii wa Mungu. Hiyo haitoshi. Mkimwamini Yesu mnatakikana mfanyeje? Marko 10:38 hadi 39. Huyo ni mtu ambaye ameamini Yesu kwa kweli. Si kusema tu ni nabii, tunamwamini ni nabii. Hapana, sikia anasemaje, ni umwamini na umfuate. Sema
Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
ndio.
Mwaweza kukinywa kikombe ninywacho Mimi au ubatizo nibatizwao mimi?
Ndio. Ndio.
Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Yesu akawaambia, maliza. Kwa hivyo wale ambao wanamwamini Yesu wanabatizwa kama vile alifanyaje?
Alivyobatizwa Yesu
Na Waislamu wanasema wanamwamini Yesu na wanakataa kufanyaje?
kubatizwa.
Lazima Waislamu mbatizwe kama mnataka kuamini Yesu. Bure jikoni na wakoja. Sasa Yesu na Muhammad nani wa kufuatwa? Mwalimu, niulize faida nyingine ya kufanya tuweze kumwamini Yesu na tuweze kumfuata Yesu.
Naam.
Nisaidie Yohana 11 aya 25.
Yohana 11
25, faida ya kumfuata Yesu, kidume jemedari Yesu Kristo Masihi. Soma.
inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo
Inasemaje? Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Maliza. Kwa hivyo ukimwamini Yesu hata ukifa utafanyaje?
Utakuwa unaishi,
Kama humwamini Yesu hata ukifa hautafanyaje?
hautaishi.
Kwa hivyo Waislamu, kama mnataka mkifa mfufuke, lazima mseme Bwana Yesu asifiwe. Bure mtajipata. Kama mna walimu wanapiga, waleteni hapa. Mimi nilisikia Waislamu walisema tumeleta walimu kutoka Tanzania, tumeweka mkutano hapa nje ya msikiti. Sasa walimu nao ambao ni wa Yesu ndio hao wameingia. Sasa sijui wale wa kutoka Tanzania wako wapi? Mwalimu wangu,
Kwanza walitembea na gari wakitangaza.
waliotembea na gari wakitangaza.
Walitangaza kabisa.
Sasa kwani walitangaza tena wakaingia msituni?
Ninashangaa kama wale walimu walirudi Tanzania.
Tumuulize Yesu, wewe Yesu, wakati ulipoingia kaburini siku ya tatu ukafufuka, ulikuja na habari gani? 28:18 Mathayo anasemaje?
Anasema hivi 28:18 Mathayo.
Ndio, naona Waislamu wote wameingia baridi, yaani saa hii hakuna mwenye anaongea na mwingine. Ambieni walimu wenu wakuje, waambieni walimu waje. Bila walimu hakuna amani leo, mpaka jioni lazima kieleweke. Soma andiko.
Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Safi kabisa.
Basi
Kwa hivyo Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
na duniani.
Tumuulize Muhammad, wewe Mtume Muhammad, unakubaliana ya kwamba Yesu ana heshima dunia na mbinguni? Qurani 3:45. Huyo ni Yesu ambaye mpaka ndani ya Qurani ameinuliwa juu kushinda Muhammad. Nitakupa hadi, nitakupa mic brother, sina shida. Hata nafikiri ungekuja pande hii ambaye hausikii joto sana. Pande hii naona kuna kivuli. Hiyo ingine naona kama kuna jua sana hapo umekaa. Pande hii naona kuna kivuli, ningekuwa mahali pazuri pa kukaa. Sasa Muhammad anakubali hiyo maneno. Soma hiyo 3:45 Qur'an.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika.
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bila bali
Safi. Bali kwa kutamkwa neno tu la kukwambia
litokalo kwake, na kukwambia zao ukazaa pasi na kuingiliwa.
jina
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
lake ni Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
mwenye heshima katika dunia na akhera
Na wapi? Kwa hivyo hata Mtume Muhammad anasema Yesu heshima yake ni ya duniani na wapi?
na mbinguni.
Tumuulize Muhammad. Muhammad, yeye Yesu ako na mamlaka, wewe uko na mamlaka. 788 Qur'ani.
Suratul Araf 188.
Hapa ni maandiko bwana, hapa si mchezo. Unajua nilienda Silale, Waislamu wakaenda polisi, badala walete maandiko polisi. Sasa sijui Wanakuru wataenda polisi, lakini walijaribu siku nyingine wakaenda kikaumana, wakaona bado tunaendelea. Sasa hata mkienda barua iko mfukoni, tunaendelea. Soma andiko, soma
Sema, sina mamlaka ya kujipa nafuu,
soma vizuri bwana. Sina nini?
sina mamlaka,
Kumbe Muhammad anasema hana nini?
hana mamlaka Ya kujipa nafuu wala ya kujiondolea madhara.
Maliza. Kumbe hata Muhammad akigojeka homa hana mamlaka ya kujiondolea homa. Inna lillahi
Wa inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun. Mpe maiki huyo. Kabla hujampa maiki, naomba unisaidie na kitabu cha Wafalme wa Pili 4:26.
Akamwambia, piga mbio uende ukamlaki, ukamwambie hujambo.
Nipe. Biblia inaniambia nikuulize, hujambo?
Si jambo.
Mpe msomaji 5:9 Marko.
Inasema, akamuuliza jina lako nani?
Ndiyo. Akamuuliza jina lako nani? Kwa sababu ya heshima ya Waislamu ambayo wanaomba, nafikiria kwamba spika yote ambayo imeangalia kwa msikiti muweze kuibadilisha iangalie pande hii nyingine. Wakishaomba tutaweza kuongeza volume, kwa hivyo tutaweza volume kidogo waweze kumaliza maombi yao, alafu spika abadilisha iangalie pande hii, hiyo ingine angalisha pande hiyo. Haya, nafikiri haitaweza kuwapigia kelele.